Hello guys, leo ni siku nyingine na kwenda kuonyesha ambayo ni nzuri sana kwa wewe ambaye unahitaji kupata 2 odds au 3 odds. Hiyo ni nzuri zaidi na itakufanya wewe uweze kupata odd kwa urahisi zaidi. Cha msingi ni wewe kusikiliza na kufuata maelezo step by step, na imani utakwenda kufanikiwa na utakwenda kushinda mikeka yako. Kila utakapokuwa unaandaa mkeka wako, basi utakuwa una 99% ya kufanikiwa. Kwanza kabisa niseme kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, ningependa uweze kusubscribe na kugusa hiyo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupokea notification pindi nikiposti video yoyote, wewe utakuwa wa kwanza kuipata. Kitu kingine pia unachotakiwa kuangalia hapa, acha nikuonyeshe step by step, maana ukiruka utaweza kuelewa kitu hapo, kwa maana nafuata kanuni yenyewe inavyonieleza. Mimi nimeshafungua SofaScore kama hivyo unavyoona, lakini naomba utazame hapa. Pameandikwa recommended, sawa. Hii ni recommend ligi ambazo wao wamerecommend kwako uweze kuzipata hizo timu kwa urahisi zaidi, kwa sababu ni timu ambazo zinaeleweka vizuri, yani zinajulikana. Kwa hiyo wamekuwekea urahisi wa wewe kuweza kuziona hizo timu. Tunasema kwa namna nyingine wamezipin ziweze kuonekana kwa urahisi zaidi. Tunaona hapa kuna ligi ya England. Acha nikuonyeshe hapa, kuna hii ambayo ni England, kuna hii Spain, kuna hii Italia na kuna Brazil kama unavyoona hapo. Sawa. Sasa wewe tazama ligi ambayo pin, yani ambayo hawajaipin, hawajakuwekea hapa kwenye hii. Kwa mfano hapo nikigusa hapa, manake hii nakuwa na Ford hii hizi game. Sasa tazama ligi ambayo wao hawajaipin hapa. Ngoja hapo nikuonyeshe kitu. Tukishuka huku pembeni chini huku tunaona kuna ligi ambazo wamezipini na zingine hawajazipini. Kwa mfano kuna France, France hapo, alafu kuna Germany ambayo wameipini pale ni Italia, Spain na England. Yes, wana maana ya kuipini hiyo game. Sasa mimi mfano nakwenda kuchukua game ya Uturuki, labda acha niangalie. Naangalia Uturuki ambayo hii hawajaipini pale, haipo. Nitakuelewesha kwa nini nakwenda kuchukua game ambayo haipo kwenye pindi. Ngoja nishuke hapa. Yes, tunaona hapa Uturuki hiyo hapo. Uturuki. Naingia Uturuki hapa, naambiwa game tatu. Ina maana hizi ni za leo kwenye hii Uturuki. Kidogo tusubiri maana tunaona game ya kwanza hapa kuna Besiktas na Karagümrük na kuna Kocaelispor. Sasa hii nataka tuangalie hii Besiktas kwanza. Tuingie Besiktas. Hapa nitakuonyesha njia mbili makini sana ambazo unaweza kupata odi mbili kwa haraka zaidi. Yani very fast. Tuvumilie tu kidogo, maana simu yangu ina vitu vingi sijui, yani kwenye app hii kidogo inakuwa nzito. Okay, kama unavyoona hapo imefunguka. Hapa tunaona Besiktas voti yake ina 77% kwa ugenini kushinda. Manake Tayari ana opportunity kubwa ya Besiktas kushinda kwenye hii game. Yeah, ana opportunity kubwa sana. Na hata ukiangalia hapa kwenye status yake ya game zilizopita hajafungwa. Unaona eh? Ameshinda game 4, amedraw moja. Conversion ya wafungaji rate yake ni 7.16, alafu ipo kwenye green, manake ni yani wako vizuri kwenye ufungaji, yani au maforward wao wako vizuri kwenye ufungaji. Ana point 13, anayecheza naye ana pointi 3 pekee. Tayari hii inakupa wewe confidence ya kwamba Besiktas ushindi leo hii ni lazima ashinde. Alafu tunakuja kwenye hii kwenye matches kama kawaida. Kwa wale ambao hawaja na nini hii hapo, tunagusa kwenye matches. Tunakwenda kuangalia tunaona kwenye matches hajapewa ile yellow tunayesema au rangi ya chungwa tunasema hajapewa. Tumeona kuna hii kaki unayoiona hapa 59%, lakini ina kaki. Sasa unavyoona game unaifungua imewekwa katika taratibu kama hiyo, unakwenda kuichagua over 2.5. Nisikilize kwa makini sana. Tunaachana na Besiktas kushinda, tunakwenda kuchagua sasa over 2.5 kwa sababu ya hii. Laiti kama hapa pangekuwa pana yellow, tungeenda kuchagua 2x, yani Besiktas au Asulu. Umeelewa vizuri eh? Sasa kwa sababu hakuna yellow hapa, tuna kaki, tunakwenda kuchukua over 2.5. Over 2.5. Sawa? Over 2.5 tunakwenda kuchukua. Hapa unakwenda kuchukua over 2.5 kwenye hii Besiktas. Kwenye game ya Besiktas unaweza kuweka over 2.5. Tazama bet 365 wameweka 1 ya 57. Sio, umeelewa vizuri hapo? Kwa ina maana kama imewekwa 1.57 na huku under imewekwa odd 2 ya 35. Guys, hawa huwa wanawekaka odds real ambazo zipo, huwa hawaongezi wala hawapunguzi, na ndio maana wamekuja wameipini hapa. Wengi sana wameweka hii game, lakini SofaScore wameamua kuweka bet 365. Maanake hii bet 365 wameweka the real odds, ndio maana wao wameiweka hapa. Kwa hiyo 1 ya 57 ina asilimia 85 ya kutokea kupitia hii. Sasa nini hapa? Hapa tumeshaangalia over 2.5. Hata ukiweka over 1.5 kama unaona inakufaa, it is okay, kwa sababu unaweza ukaweka game tatu ngapi, lakini kwa hii maana yake mimi nimewekea wastani game mbili upata odi mbili. Ehe. Tuangalie game ya Karagümrük. Unaweza usitumie hii ukatumia kwenye ligi nyingine, lakini ambayo hawajaipini pale ni sawa tu, ila mimi nimetumia hii kama kufundisha. Subiri kidogo, maana simu yangu kidogo ina nataka nikuonyeshe nyingine. Tunaona hapo kama unavyoona hapo. Ukiangalia hizi voti zao zinalingana, maanake hii game wanaona kama ina asilimia kubwa ya kutoka sare, na odd 3 ya 30 inatoaga sare kweli, 3 ya 10 huwa kushinda inakuwa kidogo issue, lakini 2 ya 10 huwa inashindaga. Sasa ndo hapo sasa Angalia hizi walivyoziweka, manake tayari hizi the odds. Tayari hapa utaelewa nini ambacho kinaendelea. Okay, kwa hiyo hapa ukiona hivi manake tayari hiyo game ni ngumu. Kwa hiyo unakuja hapa uhakikishe kwanza kwenye matches ikoje, imekea alama gani. Ukikuta okay, kama hivi tunaona kwamba wa nyumbani ana yellow ya 63, tuseme hii ni rangi ya chungwa ya 63%, manake wa nyumbani ana uwezo wa kushinda hii game. Sasa hii wewe unakwenda kuweka kwa usalama zaidi, unakwenda kuweka 1x. Hii ni kwa usalama zaidi, japokuwa nyumbani anakwenda kushinda, unakwenda kuweka 1x wa nyumbani, manake point yake inaweza ikawa ya 1.30 na 1.40. Kwa app zetu ambazo huwa wanapendaga sana kutuminya, utakuta kuna 1.20, it is okay. Kuna 1.16, wewe chukua, kwa sababu unakuwa umeongeza kitu fulani. Tutazame game ya tatu sasa ambaye ni hii. Game ya tatu ambaye ni hii, vote yake ni 69%, manake tayari wengi wametoa maoni yao kwamba wa nyumbani anakwenda kushinda. Hai ni maoni yao, huwezi kukataa. Na odi ya beti 365 ni 1.53. Yes, 1.53 huwa inashinda. Tazama katikati kuna 3 ya 75, hii the real odds. Kwa hiyo moja kwa moja wa nyumbani anakwenda kupata matokeo. Sasa tutazame kwenye matches tunaona nini? Lazima uzingatie hivi vipengele vyote ili ujihakikishie. Sawa. Tunaona ina 1.77 rangi ya chungwa. Yes, maanake nyumbani anakwenda kupata matokeo. Ndiyo maana ya hii game. Kwa hiyo ukichukua hizi game tatu tayari umeshapata odi mbili, inaweza kafika 2 ya 60, 2 ya ngapi, ni nzuri kabisa. Weka pesa na utapata pesa. Yaani utakuja kucomment mwenyewe uone jinsi gani inafanya kazi hii nini. Sasa acha hapa nikakuonyeshe. Yes, tupo katika mechi za Uturuki, Besiktas, Karagümrük na huyo hapa. Sawa, ngoja niangalie hapa kwamba odds tutapata ngapi. Nataka hizi odds pia uzijaribu ili uone utashinda au hautashinda. Kama unavyoona hapo kwa hizi timu tatu hapa nimepata odi tatu, sawa? Umeona hizi ni odi tatu, manake ni odi ambazo ni nzuri. Hizi zinaweza zikakupa wewe ushindi vizuri kabisa. Lakini kwa mimi sasa hii ambayo ilikuwa na 1.77 ambayo hii nakwenda kuiweka double chance. Kwa nini? Kwa sababu ninahitaji nipate au kitu ambacho kiko safe kidogo. Kuwa tu na odi nyingi, odi tatu haimaanishi kwamba ndo una au labda ndo utapata pesa nyingi sana, bali unaweza ukapoteza pesa vile vile, kwa sababu inaweza isitoe ikakuchanganya. Ukaanza kuona strategy haifanyi kazi, kumbe ni wewe mwenyewe jinsi tamaa yako ilivyokulenga. Kwa hiyo mimi nataka kuweka home or win. Nimepata odi ya 2.43. Yaani inatosha kabisa. Yaani inatosha kabisa. Umeona? Acha nikupe king code.
Alafu angalia. Hii ndio booking code. Hii hapa 807662. Hiyo ndio booking code. Guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili basi uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata notification pindi nikipost video, utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata. Thank you.